Mambo vipi?
Poa.
Mbona hujachangamka kabisa yani?
Jamani, tunangoja mgeni rasmi, si unajua kali.
Kwani mna nini leo?
Leo tunazindua tawi moja matata sana.
Yeah.
Kongowe Mzinga.
Tawi lenu linaitwaje?
Tawi inaitwa Mzinga Starehe Gharama. Starehe Gharama. Wakali wa Mzinga Starehe Gharama.
Mgeni rasmi ni nani?
Ali Kamwe.
Ali Kamwe.
Mtu mmoja hivi mwenye sifa zake mjini. Mtoto fulani hivi akisimama yeye kila mtu anasimama.
Akisimama yeye kabisa.
Kila mtu anasimama kabisa.
So kitu gani ambacho kinawapa furaha mpaka mmeamua kutengeneza tawi, mmeamua kufanya sherehe kubwa kwa siku ya leo?
Kwanza tumechukua ubingwa, tumecheza nusu fainali, sisi ni mabingwa, ndio maana tuna furaha mpaka hivi leo, na bado tu yani tupo katika nafasi ya ubingwa unaokuja msimu mwingine tena. Kwa sisi mabingwa.
Kuna tarehe 19 lakini.
Tarehe 19, tarehe 19 jana, kesho kutwa.
Yeah.
Mbona washalala? Wamelala, wamelala hiyo ndo wao wamelala. Zile tano zile, kuna nyingine tatu za ziada, jumla 8. 8 zinakuja. Kwa hiyo wajiandae tu, wajipange.
Yeah.
Wajipange tu.
Mnyama wa moto.
Moto wapi? Moto wapi?
Ateba anawataka.
Mnyama yake poli.
Ateba anawataka.
We Ateba wapi? Ateba huko huko, Ateba wapi? Ateba kwa Jangwani kuna Ateba? Ngoja akutana na mziki wa mtu mwenye mguu wake mjini Aziz Ki. Guu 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 la msuli. Akipiga guu moja mwenye chali. Ateba. Ateba ajipange, ajikoki na bomu.
Debora Fernandez Mavambo.
Debora mtu wa kike. Debora jina lake Debora. Hata Debora kuna mweko nani pale kimfano? Hata nikupa mtoto Zanzibar. Mtoto Zanzibar nani huyu muda? Debora haoni ndani kwa muda. Debora muda mtoto wa Zanzibar uloja, lakini Debora haingii ndani. Debora nani Debora kimfano?
Wanasema Leboka kama pikipiki boxer.
Nani? Njoo kuna mtu anaitwa nani?
Isaka Boka.
Nani? Sasa tunaboka sisi. Yule peke yake tunampanga uwanjani na mambo anaenda. Peke yake tunampanga, afu hao 11 afu boka peke yake, mambo anaenda. Yaani hivyo kangu sisi hatuishi na hao sio nani, sijui nani. Abeka nani? Aboka, Abeka. Abeka ndo nani kwani?
Debora Fernandez Mavambo.
Debora ndo nani? Debora jina la kike hilo. Mimi ndugu wangu tuwashangaze ndo Debora, hapo na maajabu kwa ukoo wangu. Kwa sasa muuza mchicha, kwa sasa tatu tisho Debora. Kuna wanaume, yaani yangu kuna wanaume waliokamilika.
Kibu Dennis Prosper.
Kibu tumemtoa juzi wa taifa, Kibu anacheza rede uwanjani. Tukamwambia kwanza mpumzishe Kibu, muingize mtu mwenye wenzake mjini muda afanye mambo yake na mpira kuchangamka.
Okay. Kikosi chako tarehe 19 ungependa kiweje?
Kikosi changu kile kiweje? Mimi na vikosi viwili babu, vyote vinacheza. Vikosi vyangu hivi vyote vinacheza vizuri tu. Tena wametukomoa, wameka kimataifa wachezaji wetu wengi, maji watufunge. Sasa wape salamu. Taifa tunacheza mwa taifa na Jangwani siku tunacheza mwendo ule ule magoli tena 10. Sasa hivi 10.
Kama wewe ungekuwa kocha ungempanga na nani siku hiyo ya tarehe 19?
Babu, mbona swala rahisi hilo? Ni mpange nani sasa pale? Pale watu na yaani pale. Mbona unipa swali gumu kakaangu? Kwanza kule mbele kuna mtu na miguu yake Aziz Ki. Hapo kuna mtu kutabasamu kidogo, mtu wa Dube. Sisi problemu ya Dube. Nikija hapo kuna Chama. Wananiambia nini kuhusu swala hilo tarehe 19? Babu, waambie wajipange.
Waji
Wajipange. Wajipange. Wajipange sana. Wajipange. Wajipange.
wakali wa Mzinga mna wazee wa Chamanzi
Wazao Chamanzi
Sisi ndio tunaitwa wazee wa Chamazi Center, ni wakongwe wa Yanga, ni yani nini sisi semaje?
Sema babangu, sema.
Yaani wana Yanga wana balaa sana kubwa,
tarehe 19.
lazima wafe. Yani kama kufa ndio atakuwa atakufa. Hatunaga masiala.
Asanteni sana jamani.
Asante pia. Mtu wa Chama Simba.
Imentoa Chama Simba, ukali wa mane imentoa Chama Simba, tunasema mane imentoa, nasema sare gharama, oneni sare gharama, Mzinga sare gharama, nasema sare gharama, mane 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 we mane mane mbona
Imemtoa Chama Simba. Imemtoa Chama Simba. Ela, ela. Ela, ela. Ela, ela. Ela, ela. Mane pesa. Unatutesa.
sio inawatesa sio sisi.
Inawatesa. Inawatesa Simba.
Okay. We mane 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 mbona
Mane pesa. Inawatesa.
mane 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 mane
Mane pesa. Inawatesa.
walacha lete tena kwa tena.
Wa. Wa. Wa.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Tarehe 19, tarehe 19, kufungwa na makolo, kufungwa na makolo.
Haiwezekani. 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 Haiwezekani.
Pia nifahamu uwepo wa Bwana Lugola, ni afisa matawi wa Yanga Afrika, popote ulipo salimia. Awali ya yote sasa nakuja kumtambulisha bosi wangu wa mkoa wa Dar es Salaam, mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Dar es Salaam, Bwana Shabani Omari Mgonja, tafadhali punge mkono akuone. Na mimi nilimtambulisha huyu bwana, mimi ndo katibu wake wa matawi ya Yanga mkoa wa Dar es Salaam, naitwa Mohamed Mwinyi. Huyu bwana kwa nafasi yake italazimika nimtaje, lakini Watanzania wote wanamjua. Huyu ni afisa habari wa timu yetu Young Africans Sports Club. Huyu si msemaji wa Yanga tu peke yake, ni msemaji wa dunia, Ali Shaban Kamwe. Pia kuna dada yangu ni mratibu wa kanda Temeke, Sheikh Mohamed, tafadhali punge mkono.
Unavyoweza kimbia matunguli, leta waganga, leta manyaunyau.
Samani Sheikh, nilikuweka kwa makusudi kwa sababu wewe ni mama mpambanaji, Yanga Afrika wote wanafahamu shughuli yako. Asante sana. Shemeji yangu, nashukuru kwa kazi ulionipa. Asante. Pia nifahamu uwepo wa Bwana Lugola, ni afisa matawi wa Yanga Afrika, popote ulipo salimia. Awali ya yote sasa nakuja kumtambulisha bosi wangu wa mkoa wa Dar es Salaam, mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Dar es Salaam, Bwana Shabani Omari Mgonja, tafadhali punge mkono akuone. Na mimi nilimtambulisha huyu bwana, mimi ndo katibu wake wa matawi ya Yanga mkoa wa Dar es Salaam, naitwa Mohamed Mwinyi. Huyu bwana kwa nafasi yake italazimika nimtaje, lakini Watanzania wote wanamjua. Huyu ni afisa habari wa timu yetu Young Africans Sports Club. Huyu si msemaji wa Yanga tu peke yake, ni msemaji wa dunia, Ali Shaban Kamwe. Pia kuna dada yangu ni mratibu wa kanda Temeke, Sheikh Mohamed, tafadhali punge mkono.
Unavyoweza kimbia matunguli, leta waganga, leta manyaunyau.
Samani Sheikh, nilikuweka kwa makusudi kwa sababu wewe ni mama mpambanaji, Yanga Afrika wote wanafahamu shughuli yako. Asante sana. Shemeji yangu, nashukuru kwa kazi ulionipa. Asante.